Lakini ukitaka uipeleke kwanza kwa Mungu, hata kama unaenda kumsaidia mtu mwingine, lazima uipitishe kwanza kwenye madhabahu. Umwambie Mungu, nimeleta sadaka hii kwenye madhabahu yako ambayo ninataka ikamsaidia mtu yule katika kitu fulani, ili iende na nguvu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Nuhu anataka kumtolea Mungu sadaka, lakini ili amtolee sadaka lazima anaandaa kwanza madhabahu. Ukisoma mwanzoni kule katika sura ya 3, Kaini na Abeli 3:4, ukisoma kule utakuta walipotaka kumtolea Mungu sadaka waliandaa kwanza madhabahu. Ibrahimu alipokwenda kumtoa mwanaye sadaka kwa Mungu alitengeneza kwanza, sababu ili Mungu azungumze na wewe anahitaji kwanza muunganiko wa kwako wewe na yeye ambao unapitia katika madhabahu yake. Hata kama ni nyumbani kwako, ni vyema ukawa na sehemu ambapo unaweza kukaa kuzungumza na Mungu. Maana yake ni kwamba unapoingia madhabahuni, Yesu anawaambia watu, ninyi msalipo, anawaambia wanafunzi wake, ninyi msalipo, msiwe kama hao Mafarisayo ambao wao wanasimama pembeni ya njia na masoko, bali wao usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, ingia mahali ambapo ni mahali pa utulivu, mahali ambapo utakaa tuzungumze mimi na wewe, yaani mahali ambapo umepaandaa kwa ajili ya kufanya ibada ya Mungu. Kutoka sura ya 24 mstari wa 4. Kutoka sura ya 24 mstari wa 4.
Neno linasema, basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana.
Kutengeneza madhabahu tuweze kumtolea sadaka. Kwa nini? Kwa sababu Musa amekwenda na hatujui kama atarudi. Maana yake ni kwamba kumwambia Haruni awajengee madhabahu, wanataka kusema kwamba sasa hii madhabahu ya Mungu wa Musa hatuna uhakika nayo kwa sababu Musa hayupo, tujengee madhabahu nyingine ya Mungu ambaye sisi tutakuwa na uhakika naye. Kwa hiyo madhabahu inamwakilisha Mungu. Kama ni madhabahu ya Mungu aliye hai ama ni madhabahu ya Mungu mwingine, alimradi madhabahu inamwakilisha Mungu. Ndio maana wakati Paulo anazunguka, wakati wanazunguka kuhubiri Injili, walifika mahali wakakuta kuna madhabahu nyingi sana. Maana yake ni kwamba likitokea jambo, mfano sasa hivi ikatokea pasipo kujulikana sababu ni nini, misitu ikaungua. Misitu ikaungua. Wale watu walikuwa wanakaa, watu wenye hekima wanatafakari, wanasema hiki ni nini kimetokea? Ina maana huyu ni Mungu wa moto ametuadhibu. Aha, tuweke madhabahu ya Mungu wa moto hapa. Hii ni madhabahu ya Mungu wa moto. Pakatokea mafuriko, wanaweka madhabahu ya Mungu wa mafuriko. Pakatokea hivi, wanaweka madhabahu yake. Kila kitu kinachotokea kwenye jamii wanaweka madhabahu yake, kwamba walikuwa kila kitu wanaamini kuna Mungu ambaye anahusika na kitu hicho. Akitokea labda kijana amekufa, anasema huyu Mungu hatujamzoea kwenye hizi madhabahu zilizoko hapa, huyu Mungu hakuna, tuweke madhabahu hapa. Sasa siku moja likawa limetokea jambo, wamehangaika kutafuta sasa ni Mungu gani wamefanya, wakakosa, wakaamua kusema ni Mungu asiyejulikana. Ngoja tusome huo mstari, tusome hicho kipengele, Matendo mlango wa 17. Matendo ya Mitume mlango wa 17. Matendo mlango wa 17. Tuanzie mstari ule wa 15.
Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila.
Bila kumjua. Angalia, unasema ni mji Ulikuwa umejaa sanamu, maana yake umejaa madhabahu za Mungu asiyekuwa wa kweli, na wamezijaza huko. Sasa kuna jambo ambalo limewapelekea wanamtafuta huyu Mungu ni yupi, kwa sababu tumeangalia katika miungu yetu, katika madhabahu zetu zote hakuna ambaye anafanana na huyu. Basi wakaamua kuandika hii ni madhabahu ya Mungu asiyejulikana. Paulo anahubiri, wanamwambia hebu tuambie sisi habari hizi unazozizungumza, kwa sababu hii ni elimu mpya. Unatuambia habari za Mungu mpya, unatuambia habari za madhabahu mpya. Kwa hiyo tuambie, labda hao watu walikuwa wanatafuta kujua kwamba huyu Mungu ni yupi ili wamjengee naye madhabahu yake. Lakini Paulo anawaambia, ninajua kwamba nyie ni watu wazuri sana kwenye dini, nyie mmeshika sana mambo ya dini, na ndio maana nimeona mna madhabahu nyingi, lakini nikaona pia na madhabahu ya Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo mimi ninamhubiri huyo Mungu ambaye ninyi mnamwabudu pasipo kumjua. Yeye Mungu ambaye ukiendelea mstari ule wa 24 anasema yeye Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na kila kilichopo. Maana yake anataka kuambia kwamba huyo Mungu ambaye ninamhubiri mimi, huyo Mungu msiyemjua nyie na ambaye mmemjengea madhabahu ni mkuu kuliko hata hiyo miungu mingine yote, ni mkuu kuliko madhabahu zenu nyingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Mungu inatengenezwa na inaunganishwa na Mungu, na katika madhabahu hiyo inatakaswa na Mungu mwenyewe, na akishaitakasa hiyo madhabahu yake hainajisiki isipokuwa itanajisiwa na madhabahu nyingine. Yaani ni kwamba madhabahu ya Mungu ile pale iliyoko pale, kitu chochote cha najisi kikigusa tu pale kinatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chochote kikigusa tu pale kinatakasika. Hiyo madhabahu.